Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu, asante tena kwa nafasi na muda mwingine Bwana wa kuweza kukaa chini ya miguu yako ili kwamba sote tukaweze kuhudumiwa. Neno hili Bwana ambalo umenipatia linanihudumia mimi na kuhudumia pia na kina mama ambao walioko hapa. Asante Bwana kwa ajili mimi ndio umenifanya kuwa chombo kupitia kwa neema yako siku hii ya leo ili kwamba tukaweze kugawanya hili neno. Baba, naenda Bwana kupungua ili wewe ukaweze kuongezeka. Tazama wewe uonekane na wala sio mimi. Ninaangusha kila kiburi, ninaangusha kila kujionyesha, ninaangusha kila kujiinua katika jina la Yesu Kristo, na wewe peke yako ukaweze kuinuliwa mahali hapa. Holy Spirit, may you take charge. May you reign, Holy Spirit, in this service. As I speak, may you minister to each and every soul according to this word in the mighty name of Jesus Christ. And Lord, at the end of it, Lord, we shall give you all the glory and all the honor and all the praise. And it is only you, my Father, that Lord, you shall take the glory and not us, O Jehovah. Lord, we keep on humbling ourselves, O Lord. Jehovah, tunanyenyekea kwenye miguu zako ili kwamba wewe Bwana ukaweze kuinuka. Pokea sifa na utukufu, na neno hili Bwana limebarikiwa katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mko tayari kupigana vita, si ndio? Kwenye maombi kina mama. Si mambo ya mikono, si mambo ya mdomo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka kuwapatia silaha ya jinsi gani utakapoweza kupigana hizo vita. Kwa sababu jana tulikukumbusha kujua wewe ni nani, kujitambua kwamba wewe ndio mwanamke msaidizi, kwamba Mungu alikuumba ukiwa na uwezo na nguvu na mamlaka juu ya vitisho vya shetani na kila kitu ambacho kinakuja kuleta hofu katika maisha yako. Tayari umejitambua kwamba wewe ndio msaidizi na kwamba katika kazi zote, shughuli zote, matatizo yote ni wewe Mungu alikuwa anakungoja ukaweze kuinuka kama msaidizi. Lakini je, nikasema ya kwamba wewe kama msaidizi unapigana vita vya kiroho. Sasa hivi vita vya kiroho unavipiga vipi na ni silaha gani ambazo unafaa kuwa umebeba ama umeshika ili ukaweze kushinda hivi vita na ukatangaze ushindi? Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutaenda katika Waefeso 6 kuanzia 10 mpaka 18. The full armor of God.
Inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Amen. Amen.
Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Amen.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa diria ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapo katika hilo neno inatuonyesha ya kwamba lazima tuweze kujivika silaha ili kwamba tukaweze kuvishinda vita. Na katika jana tulisema kwamba kila kitu ambacho kinakuja huwa kimeanzia katika ulimwengu wa kiroho. So kama mwanamke lazima uwe kwamba uko alert kiroho ili kwamba kujua na kuona hata kabla hazija kufikia. Matatizo yoyote, hata kama ni ugonjwa ambao umeataka, hata kama ni mtoto wako, imepikwa katika spiritual realm kabla ije kumanifest katika physical. So kila kitu ambacho tunakiishi, kila kitu tunachokiona ni katika kiroho. Ulimwengu wa kiroho uko alert 24/7, yani masaa yake haiishi wala haihesabiki. Hata wakati Usingizi, ulimwengu wa kiroho unafanya kazi. Wale walio hapo katika wameshika ulimwengu wa kiroho, kama ni kwenye giza, kama ni kwenye nuru, inafanya kazi masaa 24. Ndio maana kama wewe mwanajeshi unafaa sasa kuwa alert. Hata kama umeenda kulala, tayari unamwambia Mungu, wakati naenda kulala nataka niwe alive katika spirit, ili kwamba uweze kuona na uweze kufahamu na uweze kusikia ni nini ambacho Mungu anasema, ama ni nini, mishale gani ambayo shetani anajaribu kurusha. Ndio maana tunasisitiza sana katika maombi, na nikasisitiza tena sana katika kumtafuta Roho Mtakatifu, kwa sababu vita hivi ama silaha hizi lazima uwe full armed kuanzia kichwa hadi miguu. Maana ukisema ya kwamba umepokea tu wokovu peke yake, sasa umevaa ile helmet peke yake, huku kwingine uko wazi. Full armor ni kumaanisha kwamba yani silaha zote umejitwika, silaha zote zile ambazo zimetajwa hapa katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na tutaichambua moja kwa moja hadi tuweze kumaliza. Ni kwamba tumesema maisha yako lazima uwe active katika spiritual realm, uweze kuoperate katika spirit. Kuna monitoring spirits ambazo zina monitor maisha yako, zinapiga tochi kila wakati. So kama wewe hauko alert katika kiroho, unapata yule tayari amekumulika, tayari ameona kilicho mbele yako na anaenda kukizuia ama anaenda kuleta pingamizi. Lakini ukiwa alert katika kiroho, basi unapigana nacho katika maombi na unapata ushindi kuanzia mmoja hadi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilisema kwamba sisi kina mama ndio ma FBI wakubwa sana. Katika serikali tuko na kitengo cha security kinaitwa NIS, National Intelligence Security ama Service. Kitengo hiki si kitengo cha polisi cha kushika watu na pingu. Kitengo hiki si cha kwenda kupiga vita, bali kitengo hiki ni cha kuangalia adui mbali kabla hajafika. Kitengo hiki ndio kinafanya sisi Kenya tunalala na usingizi mtulivu. Na ukiona hata tumepata attack, ukichunguza unapata kwamba kulikuwa na shida kati ya hicho kitengo ambacho kilijua kuna adui anakuja, maana yeye akijua anapiga report kwa kitengo ambacho ni cha polisi. Hiyo report inaenda kwa kitengo ambacho ni cha jeshi. Hiyo report inaenda kwa security team ambayo iko na president. So ukipata kwamba tumepigwa bomu ama Al-Shabaab wametuattack, ni kwamba huyu amepeleka ripoti na huyu ameipokea akalala. Ndio maana unapata tulikuwa na Westgate, tulikuwa na ile ya Dusit, tulikuwa na Garissa. Si kwamba huyu ambaye anaangalia intelligence anachunguza, si kwamba hakujua. Alijua kwa sababu ako alert 24/7. Anajua hata wakati wanapanga kabla hawajatekeleza hicho kitengo. Wakati huo nikikuwa bunge nilikuwa kwenye hiyo komiti ya security ambayo ni ya defense na international affairs. So katika defense tulikuwa tunaketi na hiki kitengo cha NIS. So wakati tukipigwa huwa tunawauliza maswali. Wakati hawa maadui waliingia, nyinyi mlikuwa wapi? Kwa sababu wao wako na vifaa vya kuchunguza kwenye mipaka na kuchunguza ndani ya nchi zingine tofauti. Hawa NIS ni watu ambao hawavai uniform. Ukienda hata kwenye mahoteli saa zingine wako hapo kama waiter, kama waitress. Wewe unaona tu unasaviwa chakula, kumbe ni mtu ako pale, ni kitengo cha uchunguzi. Wengine wako kwenye nchi tofauti, mahali ambapo tuko na embassy zetu, wako hapo wakichunguza adui anataka kupanga nini dhidi ya Kenya, ili waweze kuweza kukiangusha chini kabla hakijatufikia. So wakati tuliuliza maswali, mbona Westgate ilikuwa hivi na hivi na hivi? Ukisikia majibu wanakuambia ni kwamba sisi tulijua, tukapiga ripoti. Wakati wanapanga tunajua, simu zao wakipiga, wakituma SMS tulijua, tukapeleka ripoti mahali inafaa kwenda. So Kati ya wao hapa hakuna ushirikiano mwema, na wakati hakuna ushirikiano mwema, basi unapata adui anaingia na tunaweza kuumia. So NIS iko na high level ya intelligence. Yani ni kama vile zile sniffing dogs, unajua ile ya kunusa, yani wananusa hatari kabla haijatokea. So hivyo ndio ninataka wewe ukuwe equipped in that level, kwamba unainusa hatari ikiwa mbali kabla haijakufikia. Mtumishi wa Mungu, karibu uketi na mama hapa, karibu sana, kwamba unaiona ikiwa mbali kabla haijafika hapa katika nyumba yako, kabla haijabisha hodi, kabla magonjwa haijabisha hodi, kabla vita vya ndoa havijabisha hodi, uvione katika, tunasema nimevionea 18, si ndio hivyo? Hivyo ndio tunafaa kuwa alert ili tuweze kuvishinda hivi vita vya shetani. Kama mwanamke, kuna mambo mengi ambayo unakumbana nayo, matatizo mengi ambayo yanafanya yani kwamba hauko alert kimaombi. Chochote ambacho unaona kimekuja kama kikwazo, ili kwamba kiweze kukuzuia wewe kama intelligence kuweza kuona adui, ukikatae mapema katika jina la Yesu. Ndio maana nikasema tuwe wepesi wa kusamehea, kwa sababu kukua offended ama offense haiko ndani ya nyumba peke yake, si ndio? Iko pia hapa kwenye makanisa, mahali tuko pamoja, unapata kidogo mtu sijui amekufanya nini, mtu sijui amekusema nini, mtu amekukwaza. Ukisikia kwamba umekwazika, ni wewe uko na mambo mawili ya kukubali hicho kikwazo kiketi ndani yako, ama ukikatae, ukiachilie na kiende, ili kwamba ubaki huru, ili kwamba uwe alert, kwa sababu shetani anatumia nafasi kidogo tu. Katika ile time umekwazika, hauko kwenye kiroho, hapo ndiye anaona mlango na anaingia na anafanya vile anataka. So usikubali chochote kiweze kukutoa katika hiyo alertness katika spiritual realm. Nimesema jana, there is nothing that is worth it, yani ikuweke chini, yani usikubali, yani hakuna kitu kinafanana na uzima wako ama na kazi na maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema kwamba tusipigane na maneno. Tukasema vita vyetu kama vile Biblia inasema si vya mwili na ama inasema nyama na damu, si ndio? Si vya damu na nyama, bali ni vita vya kiroho. Tunapigana wale mawafalme ambao wanateka nyara, ambao wanashika anga. So sisi hivyo ndio vita vyetu viko hapo juu. Hata mtu akikutafuta na vita vya maneno, mwambie hapo siko, mimi napigana vita vya anga. Usikuwe na nafasi ya kuweza kukwazwa kiasi cha kwamba hata wewe unarusha yale maneno. Ukisharusha maneno, maneno yakitoka ni ngumu sana kuyaregesha. Lazima tena uende kutubu, lazima tena uende kuyafuta katika njia ya kiroho ili kwamba yasikuwekee kikwazo hapo mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yetu kina mama, mambo ya kushindana tuachane nayo. Tunashindana leo, tumekuja kila mtu yuangalia style hapa ya fashion, si ndio? Hata mimi nitaenda kushona kama hiyo ya mama nani, nataka kushona kama hiyo. Tunakuwa na mashindano madogo madogo. Unajua sisi kina mama tuko na potential ya hali ya juu, yaani zile uwezo na nguvu ambayo Mungu ametupatia kina mama ni za hali ya juu, kwamba huku kushindana ndio kutatufanya hatuonekani kama tuna nguvu, kwa sababu umoja wetu ndio nguvu. Unajua kile mimi naweza kufanya, wewe huwezi ukafanya. Kile unaweza wewe kufanya, mimi siwezi kukifanya. Kile Mungu amekupa hatanipa mimi. So haina haja tushindane, haina haja tuoneane wivu kwamba huyu amebarikiwa zaidi na muonea wivu. Kama amebarikiwa, kumaanisha bado Mungu yuko hai, amembariki kumaanisha kesho ni mimi. Kama je yeye amepewa hicho kipawa, mimi naenda kumuuliza Mungu na changu kiko wapi, badala ya kushindana. Mashindano yamefanya kwamba hakuna move Ya the Holy Spirit. Maana wakati tunashindana, Roho Mungu atatembea wapi? Hawezi akatembea. Ndio maana tunaonekana kama kanisa haina nguvu, lakini nguvu zimejaa tele. Jana tumejua ni chemichemi imejaa hapa ndani. So nguvu na uwezo ziko hapa ndani. Nguvu ya uponyaji iko hapa ndani. Tuache mambo hayo madogo ambayo yanaturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So twende kuchambua moja kwa moja hizi silaha ambazo Roho ambao Mungu ni kupitia Roho, si ndio? Si neno la Mungu liliandikwa kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So kwa sababu tumeanzia wapi? Tumeanzia 10, si ndio? Ikasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kumaanisha ukiwa na silaha moja hautaweza kupinga hila za shetani. Ni kama vile askari amechukua bunduki, ukiona inatisha, ni kubwa sana, lakini kumbe ndani hakuna risasi. So kama hakuna risasi, hiyo silaha haitaweza kufanya kazi. Akijaribu kulipua ni upepo tu. Bwana Yesu asifiwe. So ikaongea kuhusu, ikataja kuhusu zile silaha ambazo zimeandikwa katika Biblia. Ikaanza kwamba helmet of salvation. Uvae nini? Chepeo ya wokovu. Chepeo ni helmet. So tuilete kwa mfano, si umeona bodaboda, si ndio? Bodaboda ameweka wapi? Helmet kwa kichwa. So hiyo ni chapeo ya wokovu. Ukiangalia hiyo helmet imefunika wapi? Kichwa yote nzima kwanza, si ndio? Kumaanisha imefunika ubongo na akili ya mwanadamu ama ya mwanamke. Maana hapa ndani katika ubongo, katika akili ndio mambo yote, hiyo ndio engine, hiyo ndio machine ya kuweza kukuwezesha kufaulu ama kufanya uweze kushindwa. Na katika hii engine, katika hapo ndani ndio mambo yote yanapikwa. Unaweza kuwa unapika maneno ambayo ni ya kizushi, maneno ambayo ni ya uongo, maana umeyapika hapa ndani katika akili yako. Mambo ambayo umeyadhania, mambo ambayo umeyafikiria ambayo si ya ukweli. Kitu chochote huwa kinaanza kwenye mafikira kwanza, alafu mwenyewe unakitengeneza mpaka unakivalisha nguo, unakivalisha viatu, kinakuwa mtu mzima, kinaanza kutembea. Kimeanzia hapa kwenye ubongo. So lazima kama mwanamke uwe mtu ambaye unajua ya kwamba mind yako imekuwa renewed kupitia kwa neno la Bwana, kwamba Mungu aweze kubadilisha mind yako upya, Mungu aweze kubadilisha mawazo yako upya. Na inabadilishwaje? Kupitia kwa neno la Bwana, kwamba Mungu anakupatia mind mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile chepeo imefunika wapi? Macho. Unajua hii helmet ya bodaboda haionyeshi vizuri, but nafikiri mshaiona hiyo full armor of God kwenye picha vile inakaa. Inakaa kama mtu amevaa chuma kuanzia juu hadi chini. So imefunika macho. Kumaanisha nini? Inamaanisha kwamba macho yako, je, Mungu amekupa macho ya kiroho ili tusione katika mwili, tusitembee in flesh, ili kwamba tuende katika yani tuone maneno katika imani, tuone katika kiroho. Mungu akupe macho mapya, aondoe kama ni scales ambazo ziko kwa macho ambazo zinakufunika ili usione mbele, ili usione kesho, ili usione baraka ambazo Mungu amekuwekea, ili usione ushindi. Kwa sababu tunaambiwa kwamba tusitembee katika kimwili, tusione katika kimwili, bali tuone katika kiroho. So mwambie Mungu, nipe macho ya kiroho ili niweze kuona.
Mambo haya ambayo tunasema kwamba uwe alert, lazima uwe na spiritual eyes ya kuweza kuona ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa kiroho. Na tena katika jicho hilo hilo lina wivu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunasema amenionea kijicho. Kijicho ni nini? Ni wivu. Kwamba tuache wivu kina mama. Hii wivu, by the way, wakati unaonea mwingine wivu ni kumaanisha wewe hujijui, hujitambui na hujifahamu. Kwa sababu ukijijua unakuwa na confidence kwamba hata kama mwingine amekuja ameng'ara zaidi, unajua hata lile rinda langu nimevaa, hata mimi nimekaa sawa. So tunazuia macho yetu tusione wivu, lakini tena tusione kimwili, bali tuweze kuona katika kiroho. Mungu anatutazama na macho tofauti na vile mwanadamu anatutazama. Mwanadamu anakutazama na macho ya kimwili, anakujaji, anaona kwamba huwezi, wewe hufai, wewe ni duni. Lakini Mungu akikuangalia, anaangalia, anaona shujaa. Anaangalia, anaona mtoto wangu anaweza. Anaangalia, anaona chombo ambacho kiko tayari kuweza kutumika. Kwa hivyo haijalishi watu wanakuona vipi, wewe angalia Mungu anakuona na macho gani. Mungu anakuona kivipi? Hiyo peke yake ndio unafaa kushikilia. Nyingine potelea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Helmet imefunika nini? Masikio. Ni nini ambacho kinaingia katika masikio yako? Maana unasikia na unakiamini na unakibeba. Saa zingine ni cha uongo, umekisikia ukakibeba, yaani ukikipeleka ukienda kuzungumza unafikiri wewe ndio ulikuwa na hiyo story, na ni udaku tu. Labda uko kwa ndoa, ni mambo gani marafiki zako wanakuambia? Jana nilikuwa napatiwa ushuhuda na the three big sisters. Mnawajua three big sisters? Alafu kuna mmoja ambaye niliishika kwamba mtu amekuja akaambia mama, mume wako nimemwona mahali fulani, ameonekana mahali fulani akiwa na mtu fulani. So masikio ikasikia, na iliposikia nyumba karibu iwake moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kitu ambacho umesikia na maybe si cha muhimu kwako. Kuna mahali ukifika unapata watu wanazungumza kuhusu mwingine, inuka, ondoka, hiyo haikufai, hiyo si yako, achana nayo. Ni kitu umesikia, enda uketi na Roho Mtakatifu, omba, mwambie Roho akufunulie zaidi. Yeye ndio mwenye evidence, si mwanadamu. Yeye ndiye aliona kabla huyo mwanadamu hajaona. So nenda kwa Roho Mtakatifu, verify na Roho Mtakatifu kabla hujakipokea, kabla hujakibeba. So masikio yetu iwe alert katika kiroho kusikia Mungu anasema nini, Roho wa Mungu anasema nini. Saa zingine unasikia kuhusu vile watu wanakudharau na unakubali. Saa zingine unasikia vile watu wamekudunisha na unakubali. Hapana, kataa. Kwa sababu Biblia inasema kila mmoja anabaki muongo, bali Mungu ndio peke yake anabaki ukweli. Ni nini watu wanakuambia? Ni majina gani watu wamekuita? Wamekuita majina na ukavaa mavazi ya hayo majina, ukifikiria ni kweli vile ambavyo wamekuita kwamba ni kweli uko hivyo. Hapana, ukweli uko ndani ya Mungu. Vile Mungu anasema kukuhusu wewe, wewe ndio unafaa kusikia kupitia kiroho. Ushaona mtu mjasiri kwamba huyo mtu hata kusoma hajasoma, hata kizungu hajui, lakini ana ujasiri maana amejijua na amejitambua, maana alisikia kutoka kwa Mungu na akajitambua yeye ni nani. Helmet imefunika mdomo. Tulisema uhai na kifo kiko wapi? Kwenye ulimi. Maneno. Sisi kina mama Tulisema unaweza toa neno moja na lipeleke mwanaume kwenye kaburi. Wanaume wengi wameshikwa na depression sababu ya maneno ambayo kina mama wametoa. Kuna maneno inaweza kukukata kama kisu, usikie kama umedungwa kabisa, yaani mpaka unaona heri ungenichapa kofi tu, maana kofi uchungu yake itaisha haraka. Kuna neno ukipewa unasikia umekuwa stabbed. Saa zingine ni neno umelisikia kutoka kwa rafiki yako ambaye unamwamini sana. Neno umelisikia kutoka kwa mtu ambaye unajua anakupenda kweli, lakini anakupa neno moja na linakurudisha chini. Kuna watu wengi wamekaa kanisani kwa ajili ya maneno walioambiwa. Maneno hayo yamewafanya wakafifia. Maneno hayo yamewafanya huduma zao hazionekani. Kwamba hata saa zingine anataka kutumika, wengine wanasema yule hata hajatumwa na Mungu. Na wewe umesikia, kwa sababu kimetoka kwa kinywa, umekiamini kwamba ni ukweli. Maneno yanakufinyilia, maneno yanakuregesha chini, maneno yanakuwa uzito kwenye mabega yako kulingana na vile mtu ameongea hilo neno. Kama ni la kukudharau, amekudharau kiasi cha kwamba unahisi kwamba haufai. So pia sisi ambao ni wanawake ambao tuko na hatima yetu hapo mbele, tuchunge maneno ya kinywa chetu. Tubebe neno la uhai. Jaza neno la Mungu katika kinywa chako. Mwambie Mungu aguse kinywa chako na kaa la moto. Maana kwa kweli dada alituambia jana, kama sikukombolea hiyo ulimi. Alitupatia ushuhuda wake jana. So ni lazima hata sisi tuambie Mungu tuchanje ulimi, kwamba hata kama yamekuja ya moto kiasi gani, Baba nishikilie mdomo wangu, nishikilie ulimi. Na unajua wakati mwingi huwa tunafikiria kwamba nisipoongea huyu ataniona ni mjinga mimi na kesho atarudia. Hapana. Kuna maneno unaweza iongea yakiwa kwa utulivu, lakini anatoka na uzito mpaka hiyo mwanamume anasema kweli bibi yangu nimemkosea, bila kupiga kelele. Wakati mwingi wanawake huwa tunafikiria tukiongea kwa ukali ndio mtu hawezi nitisha, mtu hawezi nichezea. Hapana, kuna ukali mwingine ni ukali wa shetani. Unajaribu kujidhihirisha, kujiinua, kuleta kiburi, kutishia watu. So ambia Mungu aguse kinywa chako. Kinywa chako kitoke maneno ya amani, maneno ya upendo, maneno ya msamaha, maneno ya usalama, maneno ya uhai. Unaweza nena kitu biashara ikakufa. Unaweza nena kitu ndoa yako ikakufa. Unaweza nena kitu kazi ya mume wako ikaisha. Unaweza nena maneno juu ya watoto wako na wakose kufaulu kwa sababu ya kinywa. Na watu wengi tunatembea katika maneno yaliyonenwa kinyume chetu, aidha na wazazi ama na watu waliokufa na watu walio hai. Walinena maneno, tuseme ni maneno ya kuingia katika covenant, maneno ya laana. So lazima wakati unaomba uvunje hayo maneno, useme Mungu, maneno yaliyonenwa kinyume changu, aidha na watu walio hai ama na waliokufa, uweze kuyanullify, una cancel katika jina la Yesu Kristo. Ujitenganishe na hayo maneno. Kama ni maneno ya laana, jitenganishe nayo, kwamba mimi si yule ambaye ameshikanishwa na hicho kizazi. Maneno mengi katika familia yameweza kuturudisha nyuma. Kule Taita Taveta mahali tunatoka, tulikuwa na wazee ambao walikuwa wananena maneno juu ya nchi, juu ya udongo wa Taita Taveta. Mama kwa sababu ya umri anaelewa ninasema nini. Wengine walikuwa wanakunywa pombe alafu wanamwaga chini, inaitwa kutasa. Wananena maneno ambayo yanafunga familia, yanafunga maendeleo, yanafunga. Yaani nakwambia sasa hivi, kwa sababu ardhi inameza Kile ambacho umekipatia na kitazaa. Ndio maana unasikia ardhi inazaa mapooza, kwa sababu yale maneno ardhi ilipewa ndio inabeba. Sasa hivi ile pombe ilikuwa inamwagwa chini, vijana wetu karibu wote wameshikwa na ulevi, kwa sababu wamezaliwa katika maneno ambayo yalijengewa misingi. Taita Taveta tuko na utajiri wa rasilimali ambayo mnaona hizi deni za China, deni za World Bank, deni ya IMF tunaweza ilipa sisi watu wa Taita Taveta, msituchezee. Tunaweza lipa deni yote ya Kenya na tena tukopeshe mataifa kulingana na utajiri Mungu aliweka chini ya ardhi. Tuko na rare minerals ambayo hiyo mineral ikiuzwa, yani tutapata matrilioni ya pesa, si bilioni, trilioni. Lakini wazee waliotangulia walinena maneno kinyume cha hizo rasilimali, wakisema ya kwamba watu wakianza kupata hizi utajiri utaleta vita kati ya jamii, watu wataanza kupigana. Watu nakwambia, kuna milima ukiambiwa ati pale kuna rubi, lakini hakuna mtu anaenda kumaini hata mmoja, sababu ya maneno yaliyonenwa ya kinywa. So lazima tuyavunje, tuyareverse kupitia kwa damu ya Yesu. Tutoe pia na dhabihu. Katika mwaka uliopita 2022 I think ama 23, tulifanya maombi makubwa sana pale Taita Taveta. Tulishirikiana na mapastors na mabishop, tukatoa dhabihu, tukamwita Bishop Lugavo kutoka Eldoret. Wakaja tukazunguka tukiombea ardhi, tukikanusha maneno yaliyonenwa, tukiondoa laana. Na ndio sasa unasikia kuna kampuni inakuja inajengwa. Mama, unasikia juzi kuna ile ya kuyeyusha chuma inakuja. Yaani sisi tuko mpaka na chuma. Wacha hii mawe sijui ni tuko na chuma kwenye ardhi yenye ikitolewa hizi chuma hizi zile strong zinatoka kwenye ardhi yetu ya Taita Taveta. Sasa ndo tumeona wafadhili, tumeona investors wameanza kuja, wawekezaji wameanza kuja, lakini bado kuna kazi ya kufanya. Ndio maana lazima kina mama waamke, waombe, maana ni sisi ndio tutadai urithi wetu na utajiri wetu. Nimekuonyesha vile maneno yanaweza funga na kwa kweli ukose kusonga mbele. Sisi kwetu Taita Taveta hatufai hata kuchangia mtoto kwenda kusoma. Hizo madini peke yake watoto wetu wanaweza soma mpaka Ulaya bila deni kupitia kwa utajiri, lakini maneno ya kinywa yalifunga. Sasa sisi katika rasilimali, katika utajiri, nafikiri ni namba 3 Kenya nzima. Lakini katika umaskini na uchochole mali tuko sasa, tuko hapo 47 hapo 46 hapo. Na tuko kwenye utajiri kwa ajili ya maneno ya kinywa. So tuchunge kinywa sana, maana kinaweza bomoa ama kinaweza kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwa silaha nyingine ya pili. Hapo katika mambo ya kusikia, katika mambo ya kuongea, ni yani ukijua wewe ni nani, ukijitambua, ukisikia kutoka kwa Mungu, inakupa ujasiri. Unakuwa bold kama simba. Hakuna mtu anaweza kukutisha, maana umesikia kutoka kwa Mungu na si kutoka kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika macho, katika Biblia Psalms 121. Nani alikuwa anasoma? Psalms 121 verse 1 to 2. Zaburi 121 1 to 2. Inasemaje?
Inasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So macho yako yamtazame Bwana. Usione shida. Hizo shida ambazo zimekuja usizitazame. Inua macho yako uweze kumtazama Bwana. Maana ukimtazama Bwana hapo ndo kuna ushindi wako.
Hapo ndio kuna utajiri wako, hapo ndio kuna amani, hapo ndio kuna upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi notes ni ndefu, najaribu kuzirukaruka. Tuende sasa kwenye silaha nyingine ya pili. Inasemaje? Uvae dirii kifuani, breastplate of righteousness, dirii ya haki. Hiyo ndio breastplate. So breastplate imefunika wapi? Hapa kwa kifua. Ya kwanza, upatikane kwamba wewe ni mtu mwenye haki mbele za Bwana. Upatikane kwamba wakati unanena maneno yako ni ya mwenye haki, unanena kama mwenye haki. Na ukijijua wewe ni mwenye haki, utaweza kusimama mbele za Bwana bila uoga na ukiwa na ujasiri na ukidai hata inheritance yako, maana umejua wewe ni mwenye haki. Maana umefanyika kuwa mwenye haki kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ambaye amekusafisha akakutakasa. Na wakati umefanyika kuwa mwenye haki, kumaanisha kila urithi ambao ulio ndani ya Mungu, wewe uko na haki ya kupokea huo urithi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba upatikane mtu mwenye haki kila wakati na kila saa. Upatikane mtu wa kunena mambo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kila kazi unazofanya kwamba ni kazi ambazo zinampendeza Mungu. Njia zako zinampendeza Mungu. Tukisoma hapo katika Genesis 6:9. Genesis 6:9. Kuna mtu ambaye alipatikana kuwa mwenye haki ambaye anaitwa Noah. Wakati anatafuta Kiswahili ni kwamba Noah was a righteous man, blameless in his generation. Alitembea akiwa na, umepata? Sawa, nisome Genesis 6:9.
Inasema, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake.
Amen.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Amen. Alipatikana mtu mwenye haki. Na wakati ukipatikana mwenye haki, kumaanisha wewe na jamii yako mnatembea katika njia ya haki, njia ambayo inampendeza Mungu. Kutembea katika njia inampendeza Mungu inamaanisha hata matendo yako yawe ya kumpendeza Mungu. Kazi zako unazofanya ziwe za kumpendeza Mungu. Kuna vitu ambavyo unafanya sababu umefanya uonekane, ujulikane, watu wakusifu. Si kwamba umefanya kwa ajili Mungu amesema ufanye ama upatikane kuwa mwenye haki, bali umefanya kwa ajili ya wewe kujiinua. Kazi kama hizo hazitapita kwenye moto. Matendo yako, kazi zako, huduma yako unayofanya, hata kama ni kumsaidia mwingine umemsaidia, umsaidie ukiwa katika uhaki, ili kwamba kile ambacho umefanya kisije kikapotelea hapo. Kuna watu wengi wamefanya mambo mengi sana, wamesaidia watu wengi sana, wamejenga hata na makanisa, wamesaidia hata na mahuduma, wamesaidia hata na wachungaji, lakini wakienda mbele za haki, zikiwekwa kwenye ratili, hazitapita kwenye moto, maana ulizifanya kwa njia ambayo si njia ya haki. Bwana Yesu asifiwe. So kila wakati tupatikane ya kwamba tunatembea katika njia ya Mungu, ili kwamba aweze kutuficha, aweze kutufunika, kila kitu ambacho tunafanya kiweze kukubalika. Hata huduma ya uimbaji, maybe unaimba ili watu wakusifu sana, ili waone kwamba una sauti nzuri sana, kumbe si kwamba unamtumikia Mungu. So wewe umeimba hapa duniani mpaka siku tumeenda, ukifika pale unaambiwa sikujui. Kwa maana what is your motive? Wakati unafanya hivyo, je, hapa ndani kwa moyo wako kunasemaje? Unatenda kwa ajili ya Mungu ili upatikane mwenye haki, ama unatenda ili watu wakuone? Ni hatari sana kwa waimbaji, kwa sababu huwa inafika mahali wanatafuta fame badala ya kumtukuza Mungu. Ndio maana hata wamejiwekea tag ya price, yani wamejiwekea value kwamba ukinitaka mimi nije kuimba kwenu, pesa yangu ni pesa fulani. Kwa sababu tumekaa katika njia ya kutafuta Kusifiwa, kujulikana, kutengeneza pesa badala ya kumtumikia Mungu kwa njia ya haki. Maana ukitumika kwa njia ya uaminifu, hata labda ile pesa ulikuwa unaitisha, ile wangekubariki nayo ni nyingi zaidi ya kuliko ile ambayo ulikuwa unaitisha. Bwana Yesu asifiwe. So tutembee katika njia ya haki kila wakati, tupatikane kwamba hatuna dhambi mbele za Bwana. 2 Corinthians 5:21, verse 21.
Inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Amen. Kwamba sisi wenyewe tukafanyika haki ya Mungu katika yeye Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu. Alipoondoa dhambi zetu, akatufanya sisi kuwa haki mbele za Bwana. Ndio maana sasa tuko na ujasiri wa kwenda hata kwenye maombi na kusema Baba, Baba katika jina la Yesu Kristo. Maana tumefanyika kuwa haki. Ni haki yetu kuweza kutumia hiyo jina. Ni haki yetu wakati kama ni shida, wakati ni mtu ni mgonjwa unamwombea, uko na haki ya kutumia katika jina la Yesu uweze kutoka ibilisi na anatoka. Umefanyika kuwa haki. Kumbuka wana wa Skeva wakati walienda, walipoona kina Paulo kina nani wanatoa mapepo, na wao wakasema hata sisi tunaenda. Walipofika hapo mapepo waliwauliza, kina Paulo tunawajua na Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Maana kama haujapatikana mwenye haki haujulikani, na huwezi ukatumia hilo jina kwa ujasiri. So patikana mtu ambaye ako na haki kila wakati. Zingine nitawaandikia mwende kusoma kwa nyumba. Unaweza andika Proverbs 21:21, Proverbs 10:2, Proverbs ni Mithali, Mithali 21:21, Mithali 10:2, Mithali 13:6. Hizo utaenda kusoma nyumbani, ndio tusizisome zote zikatuchelewesha. So ukitaka kufaulu, ukitaka kushinda, ukitaka kuinuliwa, tembea mtu aliye mwenye haki mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwenye silaha nyingine. Silaha nyingine inasema vaa ukanda wa nini? Wa ukweli. Belt of truth. Kwamba ni nini ambacho unakiamini? Ni maneno gani ambayo unayaamini? Ni neno lipi ambalo wewe umelishika? Maana kama ni la mwanadamu halina ukweli ndani yake. Kama umeangalia kulingana na vile situation iko ndani ya nyumba, hakuna ukweli ndani yake. Maana saa zingine unaweza angalia tatizo ambalo linakusumbua na ukafikiria, sisi maisha yetu ni hayo hayo. Si kuna watu husema isdeva la vorugu, dekazo kwa vorugu, hata maodeka vorugu, agodeka vorugu. Nita translate hiyo ni Kifaransa, nitawaambia vile namaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu husema hivyo, sisi kwetu tunakaga hivyo hivyo, mamangu alikuwa hivyo, manyanya alikuwa hivyo, tukalelewa hivyo. Hiyo sio ukweli. Yes. Kwamba kuna magonjwa ambayo tumeita hii ni magonjwa ya kifamilia. Huku ni mkongo kwa mzee. Ugonjwa wa kwetu. Kwamba hata mama alikuwa ameshikwa na breast cancer. Nyanya wa nyanya yetu pia na yeye alikuwa ameshikwa. Anti na yeye alikuwa ameshikwa. Hiyo sio ukweli katika jina la Yesu. Kwa mtoto ambaye ni mtoto wa Yesu, mtoto ambaye ametakaswa, akasamehewa dhambi, hata kama kulikuwa na cycle ambayo ilikuwa katika familia yako, haitakushika wewe katika jina la Yesu, maana huo sio ukweli. Ukweli ni ule ambao unatoka kwa Mungu, ambaye anasema anavunja curses za generation to generation, kutoka mababu na wazee. Wewe ambaye umeshikana na Yesu Kristo, hizo laana zote zimekatwa katika jina la Yesu. Hauko tena katika hiyo njia ya hicho kizazi. Kama ni laana ya umaskini, hauko tena katika hiyo laini ya umaskini. Wewe umeteuliwa na damu ya Yesu na wewe ni mpya. Ndio maana jana akasema sahau ya kale, Wakati umekuwa katika damu ya Yesu, kama hutafanya hayo maombi, nenda ukafanye hayo maombi. Nenda useme, mimi Mungu siko tena katika hicho kizazi. Kama ni laana walinenewa, siko tena, nimejikata, nimejiunganisha na damu ya Yesu Kristo, na mimi ni mtoto wa kifalme na nitatembea na ushindi. Kama mama alishindwa, mimi nitashinda katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi sijui ugonjwa wa kifafa, sijui babu yangu alikuwa na hii, sijui nani alikuwa na hii. Kama katika familia yetu kulikuwa na magonjwa ya arthritis. Unajua arthritis migonjwa ile inashika mishipa. Nakwambia mpaka wengine walikuwa nakufa kama wamekunjana hivi. Mara inakuja na stroke, pressure, sijui nini. Yaani mtu anaumwa na vidole na mikono na mwili mzima, hawezi hata kula, hawezi kufanya chochote. Magonjwa kama hiyo. Katika klani yetu sisi wazee wa watoto wa mzee Mwakalindo baba yetu ndio tulijikata katika hizo laana na sisi tukaingia kumtumikia Mungu. Ndio maana hata kupenya kwetu hakuja kuwa rahisi. Tumepigana vita vikali sana. Ndugu zangu, akikupatia ushuhuda zile vita tumepigana, maana unajua katika lineage ambayo ni ya damu huwa inashika, maana iko na legal ground. So inashika kuanzia kizazi hadi kizazi. Ndio maana hata Biblia inasema katika Deuteronomy ya kwamba wakati mmemwacha Mungu, akasema kwamba nitalaani kuanzia kizazi cha kwanza na cha pili na cha tatu cha wanichukiao hata na cha nne. So ukipata kwamba wababu zako walienenda katika njia ambayo haikuwa inampendeza Mungu, labda Mungu wao alikuwa ni waganga, basi hiyo laana imekufuata hadi leo. Na kama hautaivunja ukajitenganisha nayo, inaenda hadi kwa watoto wako. Ndio jana tukasema lazima wakati unatubu, unatubu na dhambi za mababu zako, uovu wa mababu, alafu jitenganishe, alafu uanze kizazi kipya. Sisi kwetu katika hii jamii tumeanza upya na tumepigwa vita, lakini shetani alisahau kutuua. Wengine aliwaua wakati wamezaliwa, wengine aliwaua wakiwa sijui miaka mingapi, lakini Mungu akamwambia hautaua wote, lazima kuna wale watabaki ili waje kutangaza injili ya Yesu. Na ndio sisi tuko hapa. Ninajua ni kung'ang'ana, lakini mtoto wangu hatang'ang'ana, maana tayari nimekata hicho kizazi. Na ukweli ni kwamba umewekwa huru na damu ya Yesu. Hata wakija kukuambia, unajua katika kimila tunafanyaga hivi, ndio hii sikufuate, waambie siko hapo katika kimila. Mimi kimila changu ni cha damu ya Yesu, nimeshikanishwa na Mungu aliye hai. Usikubali kuwekwa katika hizo vitu za kukorogwa korogwa, sijui kufanywa nini, ati mtoto akizaliwa lazima afanywe hivi. Kataa. Na kuna majina tulipewa, lazima uende utakase hilo jina wewe ulipewa. Maana mwenye ulipewa ulimjua. Mi huyo nyanya niliitwa jina yake simjui. So lazima ujikate, jitenganishe. Kama vile mtoto anakatwa kitovu akitoka kwa tumbo la mama. Kata hicho kitovu. Jina hilo litakase. Ikiwezekana mwambie Mungu nipe jina mpya. Maana majina pia yanabeba mambo mazito sana. Hii ni kusema kwamba sisemi kwamba ni makosa kusema kwamba nimezaa mtoto na muita jina ya babangu, nimezaa mtoto na muita jina la mama. Kabla hujampa jina, litakase kwanza, liombee kwanza, linenee maneno kwanza, nena baraka juu ya hilo jina kwanza, hata kabla hujatamka ukimwambia mwana wako ama mtoto wangu unaitwa fulani, kabla hujamwambia nenea hilo jina, ulitakase. So kuwa mtu wa kunena ukweli kila wakati. Tuache mambo ya uongo, tuache mambo ya fitina. Maana uongo tunaambiwa unatembeaga haraka wakati ukweli bado unavaa viatu. Kuna watu wengi wameumia kwa ajili ya mambo ya uongo.
Wakati niliwaambia kwamba mimi niliandikwa mpaka kwenye magazeti, mambo mengi ilikuwa inaandikwa, ilikuwa ya uongo kwa ajili wapingamizi wa siasa watatumia mbinu ya kuweza kukuchafua, kuweza kukuharibia. Na kuna wakati ilikuwa inafika unataka uamke ujitetee kama mwanadamu, lakini kila wakati Mungu alikuwa ananiambia nyamaza, nyamaza. Sikuwa ninaelewa kwa nini ni nyamaza, na watu wanaandika uongo kwenye Facebook, wanaandika uongo kwenye Nairobian, wanaandika uongo. Mungu alikuwa ananiambia nyamaza. Kumbe ni ushuhuda ulikuwa unatengenezwa ndani yangu, maana kama ningejitetea leo singesimama hapa kuja kukupatia ushuhuda. So uongo ulinichafua kweli kweli. Kwa wale wanatoka Taita wanajua, ulinichafua kiasi cha, yani kilikuwa cha hali ya juu. Kila wakati Mungu alikuwa anasema nyamaza. Kweli ni nyamaza. Kwa nini nyamaze? Kwa maneno yanasemwa mpaka unasikia kwamba umewaka moto. Kuna wakati mwingine hutaki hata kutoka nje ya nyumba kwa ajili ya hayo maneno yamesemwa. Lakini kumbe ilikuwa dhahabu, tulisema ati lazima ipite kwenye moto iweze kuchomwa, iweze kuchongwa. Kumbe hayo maneno ilikuwa ni ya kunipitisha kwenye moto ili kitu cha thamani kiweze kutoka, kiweze kung'aa, alafu niende kwa kina mama kwenda kupeana ushuhuda. So tuwe watu wa kusimama na ukweli. Hata kama ni jambo umeletewa, lipime kwanza kama ni la ukweli kabla hujalipeleka kwingine. Ni maneno yamesemwa, angalia ukweli wake kama uko ndani. Na ukipata ni nusu ukweli, nusu uongo, hiyo si ukweli. Maana ukweli ni ukweli peupe, hainaga hata doa. Na kwamba Biblia inasema tukijua ukweli, ukweli unafanya nini? Utatuweka huru. So tuwe watu wa kushikilia ukweli. Maana tukishika huo ukweli ambao ni ukweli wa Mungu, ambao unasema nini kuhusu sisi, haijalishi mwanadamu atasemaje. Sasa hivi unajua dhahabu ikishang'ara, ikianguka kwenye matope, inashika hayo matope? Haiwezi. Si unatoa tu hivyo. Kama imeshika, kama ni vumbi unaweka kwenye maji, imetoka. So saizi haijalishi wanasema nini. Wakiongea naambia Joyce wa zamani nilimzika pale. Siko naye tena. Maana nimejitambua, nimejua ukweli ambao Mungu ameniambia mimi ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Silaha nyingine ni kwamba the shield of faith inaitwa nini? Ngao ya imani. Hapo ndo tuna shida sisi. Ai, imani. Mpaka hata Biblia inasema siku Yesu anarudi, je, atapata imani hapa duniani? Maana imani imedidimia kwa watu wengi sana, na ni kulingana na mambo magumu ambayo tunapitia katika maisha yetu, inakwaruza imani yetu. Imani ya kuamini ya kwamba Mungu anaweza kukutendea haiko, kwa sababu nimemwona mwanadamu, najua msaada unatoka kwa mwanadamu, maana yeye ninamuona na macho. Huwa tunaona kwamba Mungu anachelewa. Jambo umeliombea, umeomba kweli, si kwamba hujaomba, lakini baada ya kuomba wewe mwenyewe umetoka kwenda kutafuta suluhisho yako wewe mwenyewe. Imani ya kusimama na kumngojea Mungu atende kwa kweli imepotea. Turudi kwenye imani ya kwanza. Unakumbuka wakati tulikuwa tumeokoka hivi tu? Unakumbuka vile tulitembea katika imani? Hata hiyo imani, kuna miujiza mingi najua uliomba wakati ule na ikatendeka sana, kwa sababu ulisimama na imani. Nakumbuka siku moja, wakati huo nilikuwa naishi na my sister huko Mtwapa. Akawa amejifungua. Wakati amejifungua akawa hana nguvu, kwa sababu alijifungua akiwa mgonjwa. Akawa hana nguvu ya kuinuka hata kutoka kwa kitanda, kuoga ama kupika ama kunyonyesha mtoto. So mimi hiyo siku kwenye kibarua nilikuwa nafanya nikanyimwa off.
Nikaambiwa lazima uje kazini. So wakati tulikuwa tumekubaliana, kabla sijaondoka nipitie, kulikuwa na kazini yetu alikuwa anaishi karibu, anaitwa Paulina. Nipitie nimwambie Paulina aende nyumbani ndio yeye ashinde na my sister mpaka jioni saa zile nimerudi. Katika ile harakati ya kujitayarisha, si nimechelewa kazini, si nimesahau. Nilisahau kabisa. Nikaingia kwa matatu. Kwa wale wanajua Mtwapa, so tulikuwa tunaishi Mtwapa, naenda kazini town. Nimepita Nyali Bridge, karibu Nyali Bridge nafikiri ndio nilikumbuka, nikasema wa, nimesahau kumwambia Paulina aende kwa dada. Dada ni mgonjwa, mtoto mchanga amejifungua, hawezi kufanya chochote. Nakwambia imani iliinuka hapo ndani, chemichemi iko hapa. Nilisema, Mungu, kwa kweli nimefanya kosa, nimesahau, nisamehe. Lakini Mungu, wewe ambaye mkono wako sio mfupi, ninaomba sasa ukamtoe Paulina kutoka kwa nyumba yake aende nyumbani kwa dada. Imani. Unajua Paulina alienda nyumbani. Na wakati ule unajua mambo za mobile nini phones hakuna. Paulina alienda nyumbani mwenyewe. Tena saa hiyo asubuhi, hakuchelewa, hakukuja saa 6, alienda saa hiyo asubuhi. Hata nafikiri my sister akafikiri nilipitia kwenda kumwambia Paulina. Yaani nilishinda. Of course nilivaa ujasiri nikijua Mungu ametenda. Baadaye nikirudi nilimpata Paulina nyumbani. Amemsaidia dada, ameosha, amepika, amemsaidia mtoto. Imani. Siku nyingine mahali tulikuwa tunaishi, maana saa hizo ndio nimejua sasa, unajua wokovu wa kwanza una nguvu, eh? Hata utishi na kitu. Unataka kusimama barabarani ushuhudie kila mtu, umewaka moto. Siku nyingine nikaona ndoto. Nikaona kwamba tuko na mwanamke mwingine alikuwa kwenye mkeka. So nikaona kwenye ndoto nimemuombea. Kumuombea kidogo kwenye mkeka, nikaona mtoto ametokea. So nikamwambia my sister kuhusu hiyo ndoto. Akaniambia, unamwona huyu jirani yetu? Huyu ndio ana shida ya watoto. Kila mimba akipata huwa inatoka. Mtoto akizaliwa anakufa. So hana watoto. Na yeye alikuwa ni wa Jehovah Witness. So nikashindwa sasa nitamapproach vipi? Akasema vaa silaha ya imani. Nikamwambia nikienda sasa, cause wao hawajui, hawaongee mambo ya Yesu, si ndio? Jehovah Witness. Akasema hata akikataa kumwombea wewe, sababu umefikisha ujumbe, ukirudi nyumbani njoo uombe. Na kwa kweli hivyo ndo nilifanya. Nilienda nikamweleza kuhusu hiyo ndoto, alikataa maombi. Akasema sisi unajua ni watu wa Jehovah Witness. So nikarudi nyumbani nikaomba na nilifunga na kuomba. Huyo mama ana mtoto hadi leo, hajakufa, yuko hai. Imani. Siku niliokoka mara ya kwanza, nilikuwa na very rich boyfriend. Ameninunulia manguo mazuri, ameninunulia viatu, alikuwa anataka kunioa. Kuna materials zingine hata nilikuwa sijazishona. Sasa umeokoka, lazima uachane na mambo ya kale. So nikamtangazia, Bwana, mimi sasa nimeokoka. Kwa hivyo mambo ya boyfriend na girlfriend yameisha. Jamaa alikasirika. Alikuja na gari hapo kwa my sister. Akasema nipatie kila kitu nimekununulia. Nguo zote akabeba. Viatu akabeba, kila kitu. Nafikiri nilibaki na nguo moja ambaye alijua si yeye alinunua. Imani ikachipuka. Nikalia kwa Mungu, nikaomba. Hapo ndio mara Kwa Roho Mtakatifu nikiwa kwenye usingizi akanipatia Matthew 6 ile kuanzia 24 yenye naongea, kwa nini usumbuke, uvae nini, unywe nini, sijui nini. Nikapata hiyo neno, nikasimama na hiyo neno, nikasimama kwa imani. Siku hizi kila mwaka niyo nabeba mabox 4 napeana nguo, 4 napeana nguo kila mwaka. Yaani Mungu aliniambia kwa nini usumbuke uvae nini? Na kweli nikashika hilo neno, nikatembea na imani. Nakwambia Mungu alinivalisha nguo mpaka zingine nilikuwa sijui zimenunuliwa na pesa ngapi. Hakuna siku nilitembea uchi. Ngao ya imani. Na ngao ni shield. Maana imani yako unajishield na mambo ambayo si mambo ya kukusaidia, mambo ambayo ni ya vita, unajishield nayo, maana ni ngao. Si ushaona kama ile ngao ya Masai, lakini ile ndogo ile hata ukirusha mshale inapita. So hii ngao ya imani ni kubwa, inafunika kabisa. Wakati kitu kinakuja kukutisha, unavaa hiyo ngao ya imani kwamba ninaamini ya kwamba Mungu atatenda, ninaamini ya kwamba inawezekana. Vaa hiyo ngao mama, ili kwamba uweze kuvishinda hivi vita. Dada alipotupatia ushuhuda, wakati alikuwa anaendelea kumwombea dadake, hata wakati aliona kwamba amefunga macho ama amefungua na hakuna movement, aliamini ya kwamba maombi yamesikika na Mungu ametenda. Na kupitia kwa hiyo imani, dada yake aliweza kuamka kutoka kwa ugonjwa. Bila imani huwezi ukampendeza Bwana. Katika Waebrania, hiyo unaweza kuandika tu, utaenda kusoma. Si tunaijua kabisa. Mali inaongea kuhusu imani. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Na pia inasema, ukiendelea kusoma inasema kwamba bila imani, Hebrews 11:6, Waibrania 11:6, bila imani huwezi ukampendeza Mungu. Without faith it is impossible to please God. Isome kwa Kiswahili dadangu. Waibrania 11:6.
Waebrania 11 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
6. Amen. So katika hiyo hiyo imani, wakati unamwendea Mungu lazima uamini kwamba yuko, uamini kwamba anaweza. Maana bila hiyo imani maombi yako inakuwa bure, inakuwa ni kelele, unapiga kelele. Na pia katika, nafikiri ni katika Mathayo ama ni Mark 11, inasema kwamba lazima uamini kile ambacho umeomba, ukiamini ya kwamba kimekuwa chako. Uamini kwamba Mungu ametenda na kwamba kimekuja na kwamba umekipokea na kitakuwa chako. Kila maombi unayoomba lazima uweke signature ya faith, uweke sahihi ya nini? Ya imani. Maana bila imani hayo maombi hayatafanya kazi. So ngao ya imani. Haya, twende kwenye hiyo silaha nyingine. Inasemaje? Kwa Kizungu inasema take the sword of the Spirit, that is the word of God. Na kwa Kiswahili inasemaje?
Zaidi ya yote, pokeeni kepeo ya wokovu.
Tumeenda kwenye upanga. Upanga wa Roho. So upanga wa Roho ni yule Roho Mtakatifu ambaye tulikuwa tunamtaja jana. Kwamba wakati wewe umeokoka na hauna Roho Mtakatifu ni sawa na gari ambayo haina engine. Ama ni sawa na gari iko na engine lakini haina nini? Mafuta. Hauwezi ukaingurumisha. Yaani uko na gari nzuri sana Mercedes Benz, uko na gari nzuri sana ni Range Rover, iko hapo nje. Maana wokovu tunaofananisha na kitu cha thamani. So iko hapo nje lakini huwezi isukuma, huwezi enda nayo dukani maana haina mafuta. So Roho Mtakatifu, tafuta ujazwe na Roho Mtakatifu. Mtafute sana. Yaani kuliko mambo yote unayotafuta, mtafute Roho Mtakatifu kwanza.
Ndio hayo mengine utafute baadaye. Upanga wa Roho, yani huu upanga, kwa sababu wakati uko katika neno la Mungu ni upanga ambao unakata kuwili. Wakati shetani anakuja, kama vile alienda kumjaribu Yesu, wakati Yesu amefunga, shetani akaenda kumjaribu Yesu, alikuwa anamwambiaje? Imeandikwa. Maana alikuwa amebeba upanga. Kina mama, tuwe watu wa kusoma neno. Neno ndio upanga wetu. Ukijaa neno, haujajaa maneno, umejaa neno. Tafuta muda wa kusoma neno. Kina mama tunasema tuko busy, ndio maana ninakufundisha anza kuamka saa 9 ya asubuhi. Ukiamka saa 9 asubuhi, uko na 1 hour ya kustudy ama kusoma neno, na uko na wakati wa kuomba, na uko na wakati wa kuabudu na kusifu kabla hujaanza shughuli zako. Usitegemee mchana utakuwa na nafasi kama hiyo. Kama ni wewe mtu uko busy, amka mapema. Hiyo ndio time nzuri ya kutafuta upanga. Tena ni time nzuri ya kusikia kutoka kwa Roho Mtakatifu, maana saa hizo kuna utulivu, hakuna kelele. Wakati umeomba, usiwe mtu wa haraka kutoka kwenye nafasi ya maombi. Kaa kimya, usikize. So jaa neno, jaa neno. Neno ndio upanga wa kumkata shetani. Vita vitakapokuja, shetani atakapoinuka, unamwambia imeandikwa. Wakati unaombea jambo, unachukua neno, unasimama nayo kama mshale, kama mkuki, kama sword. Na ukinena hiyo neno katika maombi, unasema Mungu, ninasimama juu ya hii neno. Ama unasema Mungu, wacha hili neno lijidhihirishe juu ya maisha yangu. Silaha. Silaha ya mwisho inasemaje? Kwamba uvae viatu. Pia inasemaje? Kwa silaha zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Tafuta mali inaongea kuhusu kuvaa. Yes, ndio hiyo nimeona 15. Na kufungiwa miguu utayari tupatao injili ya amani. Kwamba miguu yako isiwe ya haraka kupeleka tu mambo ya udaku, mambo ya uongo, isiwe ya haraka kuenda kwenye nyumba za uovu. Miguu yako isiwe ya haraka kukupeleka kwenye dhambi, bali miguu yako iwe tayari, ambayo iko tayari kupeleka neno la injili, kupeleka neno la amani, kupeleka neno la uponyaji, kupeleka neno la Yesu Kristo, kwenda kushuhudia watu kuhusu Yesu Kristo, kwamba hata ukiwa sokoni uko tayari, maana umevaa hizo viatu. Wakati mnauza mamboga unamuuliza, lakini mnamjua Yesu. Unaanza hapo kupeana injili. Umeenda, haijalishi ni wapi uko, kuwa tayari kila wakati kuweza kupeana neno, kuweza kuhubiria watu kuhusu Yesu Kristo. Na sasa ukiwa hivyo, umekuwa fully fitted, umekuwa fully kitted, yani umevaa the full armor of God kuanzia kichwa hadi miguu. Usishike tu wokovu ukasema tu mimi nimeokoka alafu ukafikiri ni basi. Hapana, huko kwingine kama hauna dirii ya haki, kama hautavaa ukanda wa ukweli, kama hujashika ngao ambayo ni ya imani, kama hujashika mkuki ama sword ama upanga wa kiroho katika neno, katika kuomba kwa kiroho, katika kusali katika roho, kukesha na kuomba, umejaa neno na huku unalinena katika maombi. Kama hujavaa viatu vya utayari kupeleka injili, nimetoka Taita, nimekuja hapa kuleta injili, nimevaa viatu vya utayari kupeleka injili ya Yesu Kristo kila mahali. Mahali nikiitwa niko tayari kuenda, nikiambiwa njoo Uganda niko tayari kuenda. Sasa wewe ndio mwanajeshi kamili, na ukivaa hizo silaha mama, hakuna shetani anaweza kukutisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikome hapo, maana saa 5 imefika, ndio tupate break kidogo. Uwe tayari kwamba umevaa silaha zote za Bwana. Silaha nyingine ambayo nataka kuitaja, weapon of prayer, maombi na kuomba katika roho. Lazima kila wakati uweze kuomba na ukae alert in the spirit.
Wakati umepata Roho Mtakatifu unajifunza kuomba kila mahali. Si lazima ukuwe na muda mahali umejifungia, labda uko nje. Kuna wakati uko mahali tu na unasikia Roho Mtakatifu anakuambia omba, omba, omba. Na wakati umejazwa hautaomba maneno watu watasikia. Wewe utaanza tu na ndimi tu, randaraba shekata na mazandaraba rikananana. Yaani kwa sababu kila wakati Roho Mtakatifu anatuombea. Kuna mambo ambayo hatuyatamki, mambo ambayo sisi hatuyajui, lakini yeye anafanya uweze kuomba. Kila wakati unasali katika Roho, yani chemichemi inachemka kila wakati. Kuna wakati ikifanyika hivyo, kumbe kuna jambo lilikuwa linakuja. Na saa hizo Roho Mtakatifu amekualert, akakufanya uanze kuomba, kumbe unapigana na hatari ambayo wewe haukuwa unajua. Bwana Yesu asifiwe. So tukivaa hizo silaha tunakuwa tayari kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tutaendelea baadaye kama tutakuwa na muda. My sister, I want you to share the word of God with us in the next session. Si ndio eh? Hello? Si ndio? Eh. So the next session utashare with us the word of God. Tushaongea. Bwana Yesu asifiwe. So kuwa mwanamke shujaa ambaye amevaa silaha. Usikuwe na wasiwasi. Wasiwasi unakufanya unatoka katika imani. Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa mbinguni na vyote utakavyo utazidishiwa. Usiwe mtu wa kuvitafuta kama watu wasiomjua Mungu. Wewe unayejua Mungu, Mungu anajua unayahitaji. Basi asikusumbue. Hata kama kuna wakati unaweza tamani nguo nzuri sana umeiona na hauna pesa, lakini kwa sababu Mungu anasema anakutana na matamanio ya moyo wako, unaweza shangaa siku moja Mungu mtu amekubariki na kitu ambacho ulikuwa unakitamani. Haijawahi fanyika kwako? Yes. Kitu umekiona umekitamani lakini huwezi kukinunua. Siku moja unashangaa mtu amekubariki, unashindwa, aya, ulijuaje hii kitu nilikuwa naitamani? Sababu Mungu amejua kile ambacho unahitaji. Kwa hivyo usikuwe unajisumbua. Tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Dada, unaweza kuja.